Arejea mfalme wa wafalme. Hukumu za Mungu zipo duniani zikizungumza kwa tahadhari kusema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Tunaishi katika kipindi cha mwisho wa kufungwa kwa historia ya dunia hii. Hatuna muda wala wakati wa kupoteza. Basi tusije tukakutwa tumelala katika zamu yetu ya ulinzi. Hebu tuwatangazie wanaume na wanawake kila mahali kutubu ili kuepukana na hasira yake inayokuja. Hebu na tuamshe wafanye maandalizi ya haraka, kwani tunafahamu kwa uchache kilichomo mbele yetu. Bwana atakuja upesi, ni lazima tuwe tayari tukisubiri kuja kwake. Itakuwa ni utukufu namna gani kumuona na kukaribishwa na yeye kama watu wake waliokombolewa. Ikiwa tutamuona mfalme katika uzuri wake, tutakuwa tumebarikiwa milele. Ninahisi kana kwamba nitapaza sauti, tunakwenda nyumbani. Tunakaribia kufikia wakati ambapo Kristo atakuja katika nguvu na utukufu mkuu kuwachukua watu wake aliowakomboa kwenda katika makao yao ya milele. Pigo la saba. Mawingu meusi na mazito hutokea na kugongana yenyewe kwa yenyewe. Katikati ya mbingu zilizokasirika kunatokea nafasi moja ya wazi yenye utukufu usioweza kuelezeka, ambako sauti ya Mungu kama maji mengi hutokea ikisema, imekwisha. Ufunuo 16 aya 17. Sauti hiyo hutetemesha mbingu na dunia. Linatokea tetemeko la nchi ambalo tangu wanadamu kuwapo juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi lilivyokuwa tetemeko hilo. Ufunuo 16 aya 17 hadi 18. Anga huonekana likifunguka na kujifunga. Utukufu kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu huonekana ukimulika ghafla kupitia hapo. Milima inatetemeka kama tete linalopeperushwa na upepo, na miamba kupasuka na kutawanyika kila mahali. Kuna mgurumo wa ghadhabu ya tufani inayokuja. Bahari inasukasuka kwa fujo na ghasia. Kunasikika sauti kali ya kupiga kwa tufani kama sauti ya mashetani waliotumwa kuangamiza. Dunia yote inavuvuma na kuvimba kama mawimbi ya bahari. Uso wake unavunjika vunjika. Misingi yake mikuu huonekana kung'olewa. Vilele vya milima vinazama. Wakazi wa visiwa wanatoweka. Bandari ambazo zimefanana na Sodoma kwa uovu zinamezwa kwa msukosuko wa hasira ya bahari. Babeli mkuu unakumbukwa mbele za Mungu kupewa kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya hasira yake. Mvua ya mawe kubwa sana, kila moja likiwa na uzito wa talanta, yakifanya kazi zao za kuangamiza. Ufunuo 16 aya 19 na aya 21. Majiji ya fahari kubwa ya dunia yanaangushwa chini. Majumba makubwa ya kifalme ambamo watu wakuu wa dunia wamerundikiza utajiri wao kupita kiasi ili kusudi wajitukuze wao wenyewe, yanabomolewa mbele ya macho yao. Kuta za magereza zinapasuka pasuka, na watu wa Mungu ambao wamekuwa wakishikiliwa mateka kwa ajili ya imani yao wanaachiwa huru. Ufufuo maalum. Mtajo wa kwanza wa ufufuo katika kitabu cha Danieli 12 aya yake ya pili unatangaza kwamba wenye haki na waovu wote wataamka kutoka katika wafu kwa wakati mmoja. Ufufuo huo unatokea wakati wa mwisho pale Mikaeli atakaposimama ili apate kuwaokoa watu wake. Danieli 12 aya ya kwanza. Kwa hiyo kufufuliwa huku ni lazima kuwe ufufuo maalum, kwa sababu kama inavyofundishwa sehemu nyingine katika maandiko, ufufuo wa jumla ya wenye haki utatokea wakati wa ujio wa pili wa Yesu Kristo na ule wa waovu utatokea mwisho wa miaka 1000.
Maandiko yanatoa dokezo la ufufuo maalum kwa wale waliomsulubisha Yesu. Danieli 12 aya ya 2 na Mathayo 26 aya 63 na aya 64 na Ufunuo 1 aya ya 7. Maandiko yanatoa dokezo la ufufuo maalum wa wale waliomsulubisha Yesu. Mathayo 26 aya 63 na aya 64 na Ufunuo 1 aya yake ya 7. Na wale ambao wamekufa katika imani ya ujumbe wa malaika watatu, Ufunuo 14 aya ya 13. Ufufuo maalum unatangulia ujio wa pili wa Kristo. Siku ya Bwana. Mara kukatokea upande wa mashariki wingu ndogo jeusi likikaribia kulingana na nusu ya ukubwa wa mkono wa mwanadamu. Ni wingu ambalo linamzunguka Mwokozi na ambalo kwa mbali linaonekana kana kwamba limefunikwa na giza. Watu wa Mungu wanajua kuwa hii ni ishara ya mwana wa Adamu. Wakiwa kimya kabisa, wanalitazama kadri linavyosogelea dunia, likizidi kung'aa zaidi na lenye utukufu mwingi sana, mpaka linakuwa wingu jeupe. Kitako cha utukufu wake ni kama moto uteketezao, na juu yake kuna upinde wa mvua wa agano. Kristo analiendesha kama mshindi mkuu, sio kama alivyo sasa, mtu wa huzuni nyingi, kunywea kikombe cha aibu na ole. Anakuja akiwa mshindi mbinguni na duniani, ili kwa hukumu walio hai na waliokufa. Mwaminifu na wa kweli, kwa haki ya hukumu na kufanya vita, na majeshi yaliyo mbinguni yalimfuata. Ufunuo 19 aya 11 na aya 14. Kwa nyimbo za sauti tamu ya mbinguni, malaika watakatifu wengi mno, umati usiohesabika, wanafuatana naye katika safari yake, 10,000 mara 10,000 na maelfu kwa maelfu. Katika msafara huo pana magari ya moto ya mbinguni. Hakuna kalamu ya mwanadamu inayoweza kuelezea tukio hilo. Hakuna akili ya mwanadamu wa kufa inayotosha kufahamu utukufu wake. Na mwangaza wake ulikuwa kama nuru. Habakuku 3 aya 3 mpaka 4 na Isaya 66 aya ya 15. Kadri wingu lililo hai linavyozidi kusogelea karibu zaidi na zaidi, kila jicho linamtazama mfalme wa uzima. Amevaa taji ya utukufu. Uso wake hupita mng'ao wa mwangaza wa jua la dhuhuri. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ufunuo 19 aya 16. Mbele yake nyuso zote zinageuka rangi. Hofu ya kukata tamaa milele huwashika wale wanaokataa rehema za Mungu. Moyo unayeyuka na magoti yanagongana gongana na nyuso za wote zinakusanya ubaya. Yeremia 30 aya 6 na Nahum 2 aya 10. Wenye haki wanalia na kutetemeka. Nani atakayeweza kusimama? Wimbo wa malaika unanyamazishwa na kuna kuwepo kipindi cha ukimya wa kutisha sana. Kisha sauti ya Yesu husikika ikisema, neema yangu inatosha kwa ajili yenu. Nyuso za wenye haki zinang'aa na kila moyo unajaa furaha. Na malaika wanapiga kii ya juu sana na kuimba tena huku wakiendelea kusogelea duniani zaidi na zaidi. Mfalme wa wafalme anakuja akiwa juu ya wingu, akiwa amefunikwa katika moto uwakao. Mbingu zinakunjwa pamoja kama ukurasa. Dunia hutetemeka mbele zake, na kila mlima na kisiwa kinahamishwa kutoka mahali pake. Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza. Moto uteketezao mbele zake, na tufani kuu itavuma kumzunguka. Atazuia mbingu zilizo juu na nchi pia, ili awahukumu watu wake. Zaburi 50 aya 3 na aya ya 4. Kejeli za mizaha zimekoma. Midomo ya uongo imenyamazishwa kimya.
Silaha za vita na ghasia na mavazi yaliyoviringishwa katika damu. Isaya 9:5 yanakomeshwa. Sasa ubatili hausikiki. Mbali zinasikika sauti ya maombi na sauti ya vilio na maombolezo. Kilio kinalipuka kutoka kwa midomo ya watu wenye kejeli waliochelewa sana. Sikukuu ya hasira yake imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Waovu wanaomba wafunikwe chini ya miamba ya milima kuliko kukutana na uso wa yule waliyemkataa. Ni mara ngapi sauti ya Bwana imewaita waovu waweze kutubu na kugaili njia zao mbaya? Ezekieli 33 aya 11. Kwao hiyo ilikuwa sauti ya mgeni. Yesu anasema, nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu na hakuna mtu aliyejali, mbali mmebatilisha mashauri yangu yote, wala hamkutaka maonyo yangu. Mithali 1:24 hadi 25. Sauti hiyo huamsha kumbukumbu ambazo wangependa zifichike kabisa. Maonyo yaliyodharauliwa, miito iliyokataliwa na fursa zilizopuuzwa. Huku dunia ikitikisika, mwanga wa radi ukimulika na gurumo zikisikika, sauti ya mwana wa Mungu itawaita watakatifu waliolala. Kutoka katika kila pembe ya dunia, waliokufa wataisikia sauti hiyo, na hao watakaoisikia watapata uzima. Wote wataamka katika upya wa nguvu ya ujana wa milele. Kisha wenye haki watakaokuwa hai watabadilishwa kwa dakika moja, kufumba na kufumbua. Kwa sauti ya Mungu wanavikwa utukufu. Sasa watavaa kutokufa. Wakiwa pamoja na watakatifu waliofufuliwa, wataungana ili kumlaki Bwana hewani. Oh, mkutano wa utukufu mkuu namna gani! Wakorintho wa kwanza 15 aya 51 hadi 53 na Wathesalonike wa kwanza 4 aya 16 hadi 17. Marafiki waliotengwa na kifo kwa muda mrefu wanaungana tena. Kamwe hawataachana tena, na kwa nyimbo za furaha wanakwea pamoja kwenda kwenye mji wa Mungu. Safari yetu hutajwa na kitabu cha Ufunuo 8 aya kwanza itakuwa ya nusu saa, ambayo ni lugha ya kiunabii kumaanisha siku saba. Sisi zote tuliingia katika wingu kwa pamoja, na kwa siku saba tulipanda kwenda kwenye bahari ya kioo. Macho yako yatamuona mfalme katika uzuri wake, yataona nchi iliyoenea sana. Moyo wako utatafakari hofu ile. Yuko wapi yeye aliyehesabu? Yuko wapi yeye aliyeupima ushuru? Yuko wapi yeye aliyehesabu minara? Hutawaona watu wale wakali, watu wenye maneno magumu msiyoweza kuyafahamu, wenye lugha ya kigeni usiyoweza kuelewa nayo. Angalia Zayuni, mji wa sikukuu zetu, macho yako yatauona Yerusalemu imekuwa kao la raha, hema isiyotangatanga, vikingi vyake havitang'olewa, wala kamba zake hazitakatika. Isaya 33 aya 17 hadi 20. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Isaya 26 aya ya 2. Niliona idadi kubwa mno ya malaika wakileta kutoka katika mji taji za dhahabu, taji kwa kila mtakatifu, na jina lake lilikuwa limeandikwa juu yake. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, mbali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Timotheo wa pili 4 aya yake ya 8. Kabla ya kuingia katika mji wa Mungu, Mwokozi ataweka juu ya vichwa vya wafuasi wake alama ya ushindi na kuwapa utambulisho wao kama watoto wa kifalme. Safu zinazong'aa zitatengenezwa katika umbo la mraba kuelekea mfalme wao, Safu hizo zitakuwa zikitazamwa toka juu na yeye aliye mtakatifu pamoja na malaika ambao nyuso zao zitawamulikia miale ya upendo wa dhati. Kwa mkono wake wa kuume, Yesu ataweka taji ya utukufu juu ya vichwa vya walioshinda. Ipo taji kwa ajili ya kila mmoja ikiwa na jina lake jipya pamoja na maneno yaliyoandikwa, utukufu kwa Bwana. Katika kila mkono kuna tawi la mtende la ushindi na kinumbi kinachong'aa. Kisha malaika mkuu anapopiga noti ya mziki, kila mkono unaguza nyuzi za kinumbi kwa ustadi wa hali ya juu na kujaza mziki mtamu wenye mpangilio wa sauti. Wale ambao watajiweka katika mikono ya Mungu watamuona mfalme katika uzuri wake. Watautazama mvuto wake usiotenganishwa. Wakivipiga vinumbi vyao vya dhahabu, wataijaza mbingu yote kwa mziki na kwa wimbo wa mwana-kondoo. Wimbo wa ushindi utaimbwa, nao utaijaza mbingu yote. Kristo ameshinda. Ataingia katika nyua za mbinguni akiongozana na watu wake waliokombolewa, mashuhuda wa kwamba utume wake wa mateso na kujitoa kafara haukuwa wa bure. Juu kabisa ya jiji, katika msingi wa dhahabu iliyosafishwa, kipo kiti cha enzi kikiwa kimeinuliwa juu. Juu ya kiti hiki cha enzi anakaa mwana wa Mungu, huku akizungukwa na watu wa ufalme wake. Hakuna lugha wala kalamu inayoweza kuelezea nguvu na ukuu wa Kristo. Utukufu wa Baba wa milele ukimfunika mwana wake. Nuru ya uwepo wake huujaza mji wa Mungu na kufunika hata nje ya milango, ikijaza dunia yote kwa mionzi yake. Karibu kabisa na kiti cha enzi wapo wale waliokuwa watumishi wakuu wa Shetani hapo kwanza, ambao walinyakuliwa kama kinga cha moto kutoka katika moto uwakao, na baadaye walimfuata Mwokozi wao kwa dhati na utii mkubwa. Wanaofuata ni wale waliokamilisha tabia ya Kikristo katikati ya udanganyifu na kutoamini, wale walioheshimu sheria za Mungu wakati ambao ulimwengu wa Kikristo ulipuuza, na mamilioni ya watu wa zama zote waliouawa kwa sababu ya imani yao. Na mbele yake ni mkutano mkubwa sana, hakuna mtu awezaye kuhesabu watu wa kila taifa, kabila, jamaa na lugha. Ufunuo 7:9. Wanasimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana-kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Vita vyao vimekwisha.